Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita tunaumulika mradi wa kimkakati unaotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Huu ni ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato mkoani Dodoma. Zaidi ya bilioni 300 zimewekezwa hapa ili kuhakikisha uwanja huu unakamilika na kuifanya Dodoma kuwa kitovu cha uchumi na usafirishaji. Mradi huu wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza umeshakamilika kwa takribani zaidi ya asilimia 80 ikiwa ni ujenzi wa miundombinu ya barabara na zaidi ya asilimia 50 ujenzi wa majengo, kama anavyofafanua msimamizi wa mradi huu kutoka Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Mahona Luhende.
Kwa ujumla mradi huu umeweza kunufaisha takribani wafanyakazi 1500 wameweza kupata ajira katika mradi wetu huu. Na kwa upande wa wataalamu tunazungumzia wale key staff, upande wa mtaalamu mshauri pamoja na wakandarasi zaidi ya asilimia 85 ni wazawa au ni Watanzania. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa ujumla umeweza kunufaisha watu wengi, wafanyakazi ndani ya nchi yetu wameweza kunufaika na huu mradi. Na kwa ujumla utekelezaji wa huu mradi utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa katika nchi yetu, kwa sababu ni mradi mmojawapo ya miradi ya mkakati. Utakapokamilika, hakika tunatarajia uchumi wa nchi yetu utaweza kukua, kwa sababu tunatarajia kupokea wageni mbalimbali watakaotua katika uwanja huu. Maana mradi huu ukikamilika, ndege zitaanzia safari hapa hapa kutoka Dodoma na kwenda nchi zingine kama Marekani, Uingereza na kadhalika. Hakutakuwa na haja tena ya ndege pengine kutoka hapa Dodoma na kwenda Dar es Salaam. Ndege inaweza kutoka hapa hapa Dodoma na kwenda nchi zingine. Na pia utekelezaji wa huu mradi umekuwa na manufaa makubwa hata kwa jamii ambayo inatuzunguka, maana tumeweza kuwasaidia misaada mbalimbali. Tumeweza kusaidia kwa mfano katika ujenzi wa kituo cha afya cha Msalato, tumeweza kuwasaidia saruji takriban mifuko 100, tumewasaidia mchanga, tumewasaidia kokoto. Na vile vile tunatarajia kuweza kuchimba kisima katika shule ya wasichana ya Msalato. Tunatarajia kuwachimbia kisima ambacho kitagharimu takriban milioni 100 za Kitanzania. Na pia tumeweza kusaidia katika uboreshaji wa barabara mbalimbali za mitaa ya Msalato pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla mradi wetu huu umeweza kuleta manufaa makubwa kwa jamii inayozunguka na pia utakuwa na faida kubwa kwa taifa letu, maana tunatarajia hata mazao mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya nchi yetu ikiwemo nyama, zabibu na mazao mengine tunaweza kuyasafirisha kutoka hapa Dodoma na kwenda nchi zingine. Kwa hiyo mradi kwa ujumla unagharimu zaidi ya bilioni 360 za Kitanzania. Uwanja wetu huu hasa tukiangalia katika ile sehemu ya parking. Parking yetu ina uwezo wa kuhudumia ndege 13 zile kubwa kwa wakati mmoja. Kwa mfano Dreamliner 13 zinaweza kupaki kwa wakati mmoja. Na vile vile tutakuwa na parking ya magari ambayo itakuwa na uwezo wa kupaki magari 500 kwa wakati mmoja. Na kwa upande wa jengo la abiria kama nilivyoeleza kwamba lenyewe litahudumia abiria takriban milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa hiyo ni jengo kubwa kwa ujumla wake litaweza kuhudumia abiria hao.
Rosemary Senyamule ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Yeye ndio msimamizi mkuu na ndio mwenye mamlaka ya mkoa wa Dodoma. Anaenda kutueleza tija ya mradi huu wa kimkakati katika uchumi wa mkoa wa Dodoma lakini na taifa kwa ujumla.
Uwanja huu wa kimataifa wa ndege ambao unajengwa katika mkoa wetu wa Dodoma ni kati ya miradi mikubwa ambayo inaenda kuipa heshima makao makuu ya nchi, ambao pia tumesema ni kati ya miradi ya kimkakati. Kama ambavyo tunafahamu, mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 365 kujenga, na ujenzi huu tunauona huwa kwenye hatua za mwisho za umaliziaji. Sasa bilioni 365, wananchi wa Dodoma na labda karibu na Dodoma ni nini wanafaidika nazo? Sisi tunasema ziko faida nyingi. Faida ya kwanza ni ya huduma, kwa wataweza sasa kusafiri toka nje ya nchi kuanzia Dodoma bila kulazimika kwenda mikoa ya jirani ili kufuata ndege ambazo zinasafiri nje ya nchi. Lakini pia watalinda muda wao ambao utatumia muda mfupi kusafiri kama sehemu ya huduma. Lakini mwaka 2025 tunaongea juu ya umuhimu wa miradi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta katika mkoa wetu na mahusiano ya kiuchumi kwa wananchi wa Dodoma na mkoa wa Dodoma. Sasa uwanja huu una faida gani za kiuchumi? Kwanza, uwanja huu tunajua hapa vifaa unavyoviona ni vingi, watu mbalimbali wa katika mkoa wa Dodoma na maeneo mengine wameweza kufaidika kuuza bidhaa na vifaa mbalimbali kupitia utaratibu ambao ulikuwa umewekwa, ikiwemo wananchi wa kawaida kabisa ambao wanauza chakula kwa wafanyakazi wanaokula hapa, lakini wanaouza mchanga, wanaleta na matirio mengine na vifaa mbalimbali kama tunavyoona. Lakini sisi tunasema kukamilika kwa uwanja huu kunaenda kukamilisha matamanio ya mkoa wa Dodoma kwenye kipaumbele cha tatu cha kiuchumi cha kufanya Dodoma kuwa ni mkoa wa kimkakati wa kilojistiki, au kwa lugha ya wenzetu Kigogo tunasema Dodoma kuwa logistic hub, yani ni kitovu cha usafirishaji na uhifadhi wa mizigo. Kuwepo kwa uwanja huu sasa utaenda kufanya vitu vitoke nje ya nchi vije moja kwa moja katika mkoa wa Dodoma, lakini vitu vya kutoka Dodoma visafiri toka Dodoma moja kwa moja kwenda nje ya nchi katika nchi mbalimbali na maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni shime kwa wana Dodoma. Uwanja huu sio tu usafiri, sio tu ajira, lakini kuna fursa nyingi za kiuchumi zinapatikana hapa baada ya uwanja kukamilika, na sisi tunasema wana Dodoma waanze kujipanga. Fursa zilizopo, mfano Dodoma tunasema tuna mambo ya kilimo moja kwa moja, kuwa ukilima chochote, ukilima mboga za majani tu tuta lako moja na mwingine moja, watu 100 mkalima tuta moja moja, mkichanganyika, basi ile mboga, yale matunda yanaweza kasafirishwa kwa pamoja kupitia ndege ya mizigo kutoka Dodoma kwenda Dubai, kutoka Dodoma kwenda China. Tunafahamu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pia alishanunua ndege ambayo itakuwa na mizigo na ina mafriza ndani ya kuweza kubeba vitu vya mboga mboga na vitu vingine. Zabibu zetu pia zitatoka Dodoma kwenda maeneo mbalimbali duniani. Kwa sisi wana Dodoma tujipange, na sisi hatusemi tunataka wawekezaji wakubwa peke yao. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa kuwaambia wananchi wa Dodoma, kila mmoja haijalishi uwezo wake na udogo wake, anaweza akafaidika kwa kiasi kikubwa na uwepo wa miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameileta. Ndio maana tunasema tukimpa kila kaya mti mmoja mmoja alime matunda maepo, kila nyumba ikatoa maepo 10 kwa wiki, kila katika mtaa mmoja au katika kijiji kimoja, watatosha kuunganisha wakapata mzigo wa kusafirisha kwenda nje ya nchi, na utafika bila kuharibika, kwa sababu usafiri sasa wa ndege upo ambao utabeba bidhaa hizo kwenda nchi za nje. Lakini hapa kutakuwa na fursa ya wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali duniani. Tunajua maeneo karibu mengi ya airport yanakuwa na sehemu za kuuza bidhaa, kuonyesha bidhaa za utamaduni, biashara za asili na mahitaji mbalimbali ambayo wageni wetu watahitaji. Tumesema mwaka 2025 ni mwaka wa kujiunganisha na fursa za miradi ya kiuchumi mikubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiweka na tumekuwa tukiisema sana, lakini ni mwaka kila mwanadodoma kusema ana faida gani ya mradi huo kiuchumi, kwa sababu Mheshimiwa Rais kaweka fursa nyingi ambazo wajibu wetu ni kuhakikisha tunazitumia fursa hizo ili tuende pamoja na kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Ili kuhakikisha Dodoma inakamilika kuwa kitovu cha usafirishaji, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, wakati ikiendelea na ujenzi wa mradi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, pia ipo jikoni ikiendelea kuupika mwarobaini wa msongamano wa magari ya mizigo katikati ya jiji la Dodoma. Ni mradi wa barabara ya mzunguko wa nje ndani ya makao makuu ya serikali hapa Dodoma.
wenye urefu wa zaidi ya kilomita 100.
Tuko katika mradi wa mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma, yani Dodoma Outer Ring Road, ambao una kilomita 112.3 kwa ujumla. Na mimi katika mradi huu ni mhandisi shirikishi, ambapo nimewekwa ili kuendelea kujengewa uwezo katika fani yangu kama mhandisi kijana. Mradi huu katika sehemu hii ya kwanza, yani lot 1, maana mradi huu una sehemu mbili, lot 1 na lot 2. Na leo tuko katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ina kilomita 52.3, ambapo mradi unaanzia sehemu inayoitwa Nala, unapita Veyula, unapita Mtumba na mwisho unaishia katika sehemu ya bandari kavu ya Ihumwa. Mradi huu umenufaisha jamii kwa kiasi kikubwa na nchi yetu kwa ujumla, maana takribani watu wa Tanzania 512 wamepata ajira katika mradi huu, zikiwemo ajira za kudumu pamoja na ajira za muda mfupi. Mradi huu una lengo kubwa la kupunguza msongamano wa magari katikati ya mji, maana Dodoma ni mji ambao unakuwa na pia mji unavyokuwa hata uwepo wa magari pia unaongezeka. Hivyo mradi huu utasaidia sana kupunguza huo msongamano ambao utakuwepo katika mji wa Dodoma, lakini pia ni kiungo kikubwa cha uchumi, maana barabara hii inaunganisha barabara kuu inayotoka Cape Town mpaka Misri. Kwa maana hiyo, kwa sababu hii barabara ni kiungo, maana magari yanaweza kutoka nje ya nchi kupitia Dodoma, lakini pia atatoka ndani ya nchi kupitia Dodoma. Hivyo kutakuwa na urahisi wa usafirishaji hata wa bidhaa au vitu mbalimbali, hivyo kusaidia kukuza uchumi wetu. Mradi huu umesaidia na kuwanufaisha Watanzania kwa kiasi kikubwa, maana kuna material mbalimbali ambayo tumeweza kuyanunua ndani, yameweza kununuliwa ndani ya nchi na hajatolewa nje. Material hayo ni kama simenti, nondo, lakini pia watu wamenufaika kwa sehemu ambazo tunapata material kwa ajili ya kuweka kwenye tabaka za barabara, mfano changarawe ambayo tumeitumia katika eneo hili la barabara. Kuna watu walikuwa wanamiliki maeneo hayo, hivyo wamenufaika kwa sababu alihamishwa na serikali imemfanyia malipo, hivyo amenufaika na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini pia wananchi ambao wanazunguka eneo hili la mradi wamenufaika kwa kufanya biashara, wanauzia watu vyakula, maji na vitu mbalimbali. Lakini pia wameweza kukodisha watu nyumba hasa kwa watu ambao si wakazi wa eneo hili. Ndio. Lakini pia mradi huu umesaidia kwa sababu mkandarasi amechimba visima takribani 4. Hivyo wananchi pia wananufaika na suala la upatikanaji wa maji.
Miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mradi huu wa barabara ya mzunguko wa nje ya mji wa Dodoma ni madereva wa magari ya mizigo ambao wanaeleza namna subra yao inavyowapeleka kwenye heri.
Uwepo wa barabara yetu ya Ring Road, tunafahamu kama mama yetu Mama Samia ametuletea hii barabara. Kiufupi kwamba itatupunguzia msongamano mkubwa sana hapa mjini. Hasa kwa mfano mtu anayetoka Dar, anayetoka Morogoro, ili aepukane na foleni za mjini lazima atapitia Ihumwa kwenda kutokea Nala. Kwa hiyo changamoto ya foleni za mjini wengi wataepuka, hasa kwa mfano watu wanaotoka mikoa ya Dar au Dar kwenda Mwanza, foleni hiyo wataepuka kuingia mjini, kwa watatokea Nala. Kwa hiyo kiufupi sana itaturahisishia sisi madereva ambao hatuna ulazima kuingia mjini kusababisha foleni, tutatokea barabara ya Ring Road. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu kwa kuletea barabara ya Ring Road.
Inapunguza sana, hasa Dodoma kila kunapokucha ni makao makuu, kila kunapokucha inazidi kukua. Kwa hiyo itaendelea kutupunguzia foleni nyingi nyingi nyingi. Kwa sababu serikali imeamua kufanya, tunaamini itamaliza na itamaliza kwa wakati, sababu imeshaanza, na sisi tunaamini kwamba itamaliza na itatuondolea hii adha ya foleni hapa mjini.
Naifahamu ile barabara ya Ring Road, na barabara ile nafikiri itatusaidia kwa asilimia kubwa sana kwa sisi madereva kupunguza jamu, kufika sehemu kwa wakati na kutoa zile changamoto ambazo tunakutana nazo barabarani. Unatembea kwa umbali mrefu na kuja kufika sehemu ambapo kwa muda mchache ufike, unajikuta unachelewa kufika kutokana na jamu zilizokuwepo mjini. Kwa hiyo tunachoomba barabara hii inapokuja kukamilika kwa wakati itatusaidia sana sisi madereva kufika sehemu kwa wakati, kufikisha malighafi na kufikisha mizigo kwa muda sahihi. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana hiyo mradi ukamilike vizuri, itatusaidia sisi kwenye sekta zote za usafirishaji. Ni barabara ambayo ikipanuka kwa nani kubwa itakuwa imetutengenezea wigo mpana kwa sisi madereva kutoa jamu. Si lazima tu tupite njia moja kwa kusababisha jamu hapa mjini. Kwa hiyo tunafurahi kwa hilo na tunaomba barabara mnapoendelea kuipambania ili iishe kwa wakati, tunaendelea kufurahi sana kuendelea kukuza pato la uchumi, maana barabara hizi ndo kitu ambacho kinachangia sekta ya uchumi. Changamoto ambazo tunazopitia hapa tunapopitia barabara kubwa hizi za mjini hususan ni jamu. Jamu kwa sababu matumizi ya barabara sio wote wanaoyafahamu. Inawezekana kuna mwingine hafahamu matumizi ya barabara. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana barabarani, hususan kwenye matumizi ya barabara kama bajaji, gari ndogo hizi na wengine. Unakuta sehemu ya U-turn kuingia sehemu, baada ya mtu akuashie indicator mita 10, mtu anakuashia indicator hapa na hapa kwamba anakunja hapa, aliyakuwa tayari wewe usha move. Kwa hiyo wakati mwingine tunakutana na changamoto kama hizo, huenda mtu mwingine anakusababishia ajali pasi na kutarajia. Kwa hiyo tunapokutana na barabara kama hizi za kutanua nje ya mji, tukawa tunatembea kuendelea na safari, itakuwa imetupunguzia jamu kubwa sana. Si lazima wote tupite mjini kutengeneza changamoto za barabarani.
Kwenye hii barabara ya mjini, changamoto tunazokutana nazo, tunakutana na foleni, ajali ndogo ndogo zinatufanya tunashindwa kufika safari kwa wakati. Kwa mfano kama umetoka Dar es Salaam unaelekea Mwanza, unakutana na hizo ajali, hizo foleni, unashindwa kufika safari yako kwa wakati. Barabara ya Ring Road ikija kukamilika itatusaidia kwa kiasi kikubwa. Tutakuwa tukutani na jamu, hatukutani na ajali kama hizo, kwa tunatembea kwa wakati na safari zetu tunafika kwa wakati.
Hii barabara ikikamilika kidogo, changamoto foleni za hapa mjini kidogo itakuwa itatusaidia kidogo kwa foleni, maana kuna jamjamu mjini hapa kidogo. Itatupunguzia kidogo foleni za hapa mjini.
Tunapitia changamoto nyingi sana tukitoka mjini kuja Dodoma. Tukifika maeneo ya Morogoro kuja Ihumo kuelekea Dodoma kunakuwa kuna jamu sana, hususan barabara yetu hii kubwa ya Dodoma mjini. Ila tukishatengeneza hii barabara huku kando kutoka ya Arusha kwenda kuja Dar na kwenda Morogoro na Morogoro na nani Singida kwenda Morogoro kuja Dodoma, itatufurahisha sana kwa sisi madereva, tutafurahi sana kutokana na hiyo barabara ya Ring Road ikishakamilika, sisi tutafurahi sana, tutashukuru sana kwa sababu ndo kama hivyo itatusaidia, itakuwa majamu itakuwa zimepungua sana.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Miradi hii ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita yenye lengo la kuinua uchumi wa nchi na wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla tayari imeanza kuwanufaisha wakazi wa mkoa huu na mikoa jirani kwa kuwapatia ajira.
Huu mradi umenipa manufaa makubwa. Kwanza umenipatia kipato, naweza kujikimu kimaisha. Fursa kama hii inapotokea, nahimiza vijana wenzangu Tuweze kujitokeza kwa mradi kama huu umetujia Dodoma. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutuletea mradi mkubwa kama huu ambao umetupa vijana ajira, na pia nawahimiza wanawake wenzangu na vijana wenzangu, mradi kama utakapotokea popote Tanzania hii tuweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kunufaika na mradi huu na kuweza kujikimu kimaisha.
Tunashukuru kwa kweli, tunapata vipato, tunakidhi mahitaji yetu, tunakidhi familia zetu na vitu vingine vidogo vidogo vinaendelea. Mradi umenipa ujuzi mkubwa, maana kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sivifahamu, nimekuja kuvifahamu hapa kupitia maenjinia wa Kichina na maenjinia wa Kitanzania. Wamenipa ujuzi ambao ni mkubwa zaidi. Ina maana hata kama siku nikisema niondoke hapa, nitakuwa na ujuzi mkubwa zaidi huko nitakako kufanya nini, nitakako kwenda. Kwa hiyo ni shukrani mojawapo kushukuru kuwepo kwa huu mradi.
Na napenda kuishukuru serikali imeweza kuleta mradi huu hapa Msalato, na tumeweza kupata ajira na tumeweza kupata ajira na tumeweza kupata kipato cha kuweza kujikimu na tumepata ujuzi zaidi kutoka kwa watu wengine. Tumejifunza kutoka kwa watu wengine ambao walikuwa wanatuzidi uwezo.
Nashukuru Mungu kwa hiki kipato kinanisaidia sana kwa sababu kuna familia pale iko pale pale ambayo mimi naitegemea, wazazi nao hivyo hivyo, umeona. Na mambo mengine kidogo anaenda na mfumo mwingine kwamba hata kwa baadaye nikitoka hapa hivi, hata kama sio sina kazi, lakini kidogo nitakuwa pa kuanzia kazi, umeona kwamba naweza nikakaa nikafungua mradi fulani au nikajiendeleza kwenye mfumo wangu wa ufundi seremala, labda nikanunua vifaa nikafungua workshop yangu pale, maisha yakafeja yakasonga.
Namshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kuwekeza mradi huu wa barabara Ring Road Dodoma. Huu mradi umenisaidia kwa vitu vingi. Nimefanikiwa kujenga, nimefanikiwa kununua baadhi ya mifugo, pia umenisaidia kusomesha watoto. Naiomba serikali ikiwa inaongozwa na mama yetu Mama Samia aendelee kuwekeza na sehemu zingine ili tuweze kuendelea kwenda kufanya kazi.
Nashukuru sana kwa huu mradi kuweza kupita kwenye kijiji chetu. Tumeweza kunufaika kwa vitu vingi kwa sababu hata mama zetu pia wanafanya biashara zao, na pia hata wadogo zetu tunaona hadi hapa wanakuja wanauza karanga na baadhi ya vitu vingine. Na pia kwenye huu mradi mimi nimefaidika kwa kweli kwa vitu vingi. Nimeweza kujenga, nimeweza kununua pia viwanja na baadhi ya vitu vingine mbalimbali ambavyo nimeweza, na pia imeweza kunipa heshima mtaani kwa vile mimi na nini na kazi. Na pia ningeweza kumshukuru Mama Samia kwa jinsi nguvu yao yote walivyoweza kuielekezea hapa, basi na sehemu zingine waweze kufanya kama alivyofanya hapa.
Tulikuwa tukimulika mradi wa kimkakati ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, lakini pia umeona ujenzi wa barabara za mzunguko mkoani Dodoma. Hii yote ni katika kuhakikisha basi fursa za kiuchumi kwa mkoa wa Dodoma ikiwa ndio makao makuu ya nchi zinafunguka. Kukamilika kwa uwanja huu kutatoa fursa kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani kuweza kuanzisha safari zao za kimataifa hapa katika uwanja huu wa Msalato. Ukitaka kwenda Marekani, ukitaka kwenda Canada, ukitaka kwenda taifa lolote, safari zitaanzia hapa. Kuna sababu tena ya kwenda Dar es Salaam. Uwanja huu wa ndege umetoa fursa ya ajira kwa wazawa 1500 ikiwemo vibarua na wale ajira ya moja kwa moja. Lakini pia kukamilika kwa uwanja huu kutawezesha kuhudumia zaidi ya abiria 1,500,000 kwa mwaka. Uwanja huu una uwezo wa kupokea ndege zaidi ya 100 kwa wakati mmoja, lakini ndege 13 zinaweza kupaki pia kwa wakati mmoja. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Kazi yangu ni kukuonyesha utekelezaji wa miradi ya kiserikali ya kimkakati na ile ya kimaendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Kazi iendelee.
Kishindo cha awamu ya sita.